Fungua mlango. Neno la Mungu katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20, Bwana Yesu anasema, tazama ninasimama mlangoni nabisha. Tazama ninasimama mlangoni ninabisha. Mtu akiisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye, naye pamoja nami. Bwana asifiwe. Bwana Yesu anasema mwili wangu ni chakula cha kweli, damu yangu ni kinywaji cha kweli. Mtu akila na kunywa damu yangu, akila na kunywa mwili wangu na damu yangu, huyo atapata uzima wa milele. Na Bwana Yesu anasema kwa habari ya wewe kufungua mlango, Yesu anasema mtu aisikie sauti yangu, na akisha kuisikia sauti yangu aelewe kwamba ninaibisha hodi ni mimi, afungue mlango. Sasa nitakachokifanya mimi ni kula na kunywa pamoja naye. Mimi mtu akiisikia sauti, kwanza anataka usikie sauti, anataka sikio lako la rohoni, masikio yako ya rohoni yawe wazi, yafunguke, kwa sababu hiyo sauti ina neno la Mungu ambalo ni roho tena ni uzima. Bwana asifiwe. Aliposema Bwana Yesu mtu hataishi kwa mkate tu, bali kila neno, anajua ndani ya neno lake kuna uzima, na mwenye njaa na kiu ya haki ya kupata huo uzima atafungua mlango baada ya kuisikia sauti na kusikia yale maneno. Bwana Yesu anaanza na wewe kukwambia fungua mlango, ili unapoisikia sauti yake ujue sauti hii ni ya mtu ameleta uzima na kunipa haki mimi ya kuwa mwana wa Mungu na kushiriki pamoja naye mambo ya ufalme. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mimi nataka usikie sauti ambayo unaitambua, ujue sauti zinazosema na wewe. Hivi sauti gani unasikia katika maisha yako? Sauti gani unaisikia? Ziko sauti nyingi. Sauti unazisikia ni sauti za namna gani? Zinasema nini? Zina faida gani kwako na zina hasara gani kwako? Sharti ufahamu kwamba mlango wa maisha yako nini, mwili wako katika hali ya mwili na milango mingi. Bwana asifiwe. Milango ni mingi. Macho ni mlango, pua ni mlango, mdomo ni mlango, masikio sana na nini, umesikia nini, umeona nini, umetamka nini, au umesikia nini kilichotamkwa na mwingine, na kwamba wewe umefanya nini katika milango yako ya fahamu, ili ujue kwamba faida uliyoipata ni nini tangu tulipoachana hapa Jumapili mpaje mlango wa moyo wako, ili neno hili litende kazi kamilifu ndani yako kama mtu uliyempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako. Bwana asifiwe.